Waliuza sehemu ya mali yao pamoja na mkewe Safira, waliuza sehemu ya mali yao.
Wakazuia wasile sehemu ya thamani, ili wasaidie katika maisha yao, ili wasaidie katika maisha yao.
Walakini mtu mmoja aitwaye Anania, walakini mtu mmoja aitwaye Anania pamoja na mkewe Safira waliuza sehemu ya mali yao, pamoja na mkewe Safira waliuza sehemu ya mali yao.
Wakazuia wasile sehemu ya thamani, ili wasaidie katika maisha yao, ili wasaidie katika maisha yao.
Walitamani zile fedha walizopata, walitamani zile fedha walizopata, hawakujua ni laana katika maisha yao, hawakujua ni laana katika maisha yao.
Nao walikufa kwa kuzuia sehemu ya Mungu, maana Roho wa Mungu alihuzunika ndani yao, maana Roho wa Mungu alihuzunika ndani yao.
Walitamani zile fedha walizopata, walitamani zile fedha walizopata, hawakujua ni laana katika maisha yao, hawakujua ni laana katika maisha yao.
Nao walikufa kwa kuzuia sehemu ya Mungu, maana Roho wa Mungu alihuzunika ndani yao, maana Roho wa Mungu alihuzunika ndani yao.
Na mikono ya mitume zilifanya ishara kubwa, na mikono ya mitume zilifanya ishara kubwa, maana wote walikuwa ndani ya moja kwa Bwana, maana wote walikuwa ndani ya moja kwa Bwana.
Wagonjwa waliponywa katika ukumbi wa Sulemani, maana Roho wa Mungu alikuwa pamoja nao, maana Roho wa Mungu alikuwa pamoja nao.
Na mikono ya mitume zilifanya ishara kubwa, na mikono ya mitume zilifanya ishara kubwa, maana wote walikuwa ndani ya moja kwa Bwana, maana wote walikuwa ndani ya moja kwa Bwana.
Wagonjwa waliponywa katika ukumbi wa Sulemani, maana Roho wa Mungu alikuwa pamoja nao, maana Roho wa Mungu alikuwa pamoja nao.
Hivi ni kwa nini jamani? Hivi ni kwa nini mabaki yawe kwa Yesu? Hivi ni kwa nini jamani? Hivi ni kwa nini mabaki yawe kwa Yesu? Uzima ulio nao Bwana kakupa bure, pumzi ulio nayo hakuna vocha waweka, mali ulizo nazo Bwana alinda bure. Tujifunze kwa Anania na Safira, tujifunze kwa Anania na Safira, walifanya hivyo mwisho wakaangamia, walifanya hivyo mwisho wakaangamia. Wewe.